Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niseme mambo machache. Ya kwanza niseme ni mambo ya ukusanyaji wa mapato. Ukusanyaji wa mapato, mkurugenzi, tusimame imara kama tulivyozungumza kwenye kamati ya fedha, tukapeana majukumu kwamba kila mmoja ana wajibu wa kukusanya ushuru na tukafanya vizuri kwenye mapato, maendeleo yakaenda kwa wananchi. Sasa ni jukumu ya kutekeleza ile agizo ya kamati ya fedha ili tuweze kukusanya vizuri, kama tunavyosikia kila wakati tukizungumza kwamba kimkoa au kitaifa sisi Manyara tunashika nafasi ya kwanza kwa kukusanya mapato. Naomba tujipongeze kwa hilo. Lakini pamoja na kuwa tunashika nafasi ya kwanza, tusibweteke, tuongeze bidii. Pale unapofanya vizuri ndio uongeze nini? Uongeze bidii. Yaani pale unapofanya vizuri uongeze bidii. Kwa hiyo kuna majukumu tumepeana madiwani, ni jukumu letu tukakusanye mapato ili sasa kile kinachopatikana kiende kwa wananchi. Kwa hiyo tuweke miguu sawa kwa hili, kwa kweli tunatakiwa tuchangamke sana. Lakini pia usafi, swala la usafi, safi na mazingira. Sisi tulishika nafasi ya tatu kitaifa pia, kwamba mjipongeze kwa mambo ya usafi. Sasa kwa sababu tumeshika nafasi ya tatu na tulipata kidogo shilingi milioni ngapi?
Tano.
Milioni 5. Zile milioni 5 sijaona, mmezipokea au bado?
Wanasema wiki hii watazipokea.
Wiki hii watazileta. Okay, sawa. Mwanze mikakati hizo milioni 5, nataka nizione zote. Hiyo milioni 5 zinaenda moja kwa moja site, ikaweke, yani ikafanye kuongeza juhudi ya usafi kwenye mji wetu wa Babati. Sasa zile milioni 5 zisije nikasikia zimeishia kwenye makaratasi, hatutaelewana. Kwa hiyo ziende huko site, wananchi waone kabisa sisi wana Manyara au sisi wana Babati tumepata nafasi ya tatu kwa hizi zile fedha ambazo tumezipata na tukazifanyie kazi. Lakini pia tuongeze juhudi kwenye ziwa Babati. Tuongeze juhudi angalau sasa tunavyoenda kufungua ziwa tuwe na samaki wa kutosha, tuweke ulinzi mzuri ili angalau tukija tukivuna tuwe tumepata kipato kwenye ziwa Babati. Lakini tuwe na mipango mikakati kama tulivyokubaliana kwenye kamati ya fedha, mipango mikakati kwa ajili ya kuiboresha ziwa Babati. Kwa kipindi hichi mvua inanyesha, tuwe tumezunguka basi angalau kuweka miundombinu, yaani kwa mfano kupanda miti na nini na kadhalika, hasa kwa mitaa husika. Mitaa husika ambayo inazunguka ziwa Babati tuwe tumefanya, yani mvua hizi zisipite tu, tuwe tumefanya kitu fulani. Jamani, sijui kama tunaelewana hapa mkurugenzi. Tuwe tumefanya kitu fulani kuiboresha ziwa Babati. Kama hatuwezi kwa muda huu kwenye bajeti tunaendelea kujipanga kwa ajili ya kutoa magugu maji na fedha ambazo tunazisubiri za kutoka serikali kuu, kama nilivyosema awali kwamba mheshimiwa mbunge wa Babati mjini, naibu waziri, ameshafanya jitihada kama nilivyosema tumtumie, amefanya jitihada za kutafuta hela kwa ajili ya kuondoa magugu kwenye ziwa Babati, na kwa asilimia fulani amefanikiwa. Amesema hizo fedha zitakuja kwa ajili ya kuondoa magugu maji. Mimi niseme tumpongeze tena mheshimiwa. Maana nikasema tumtumie sana mbunge wetu, tutanufaika na tutaenda kupata manispaa haraka sana. Leo tuna naibu waziri mbunge, leo kama hatujamtumia tutakuwa tumepata hasara wenyewe. Lakini kingine ni anwani za makazi. Naendelea kusisitiza, tumepata semina kuhakikisha kwamba tunaendelea kupewa semina au tunaendelea kupeana semina kwa ajili ya anwani za makazi. Na mmesikia kwamba Mheshimiwa Rais amesema kuanzia mwisho wa mwezi wa 4 tarehe 30.
Tarehe 30 mwezi wa 4.
Tarehe 30 mwezi wa 4 hiyo mwisho. Sasa tumefanya nini? Tunakimbia kwa kasi kiasi gani?
Ndio maana tukawa na mipango kazi, lakini niseme waheshimiwa wataalamu, kila mmoja awe mjumbe huku anapoenda kwa ajili ya kufikisha huu ujumbe, jumbe ufike kwenye anwani za makazi, tutafanya vizuri. Lakini kingine ni ushirikiano. Ushirikiano, kama hatutakuwa na ushirikiano, haya yote nayozungumza hayatakuwa na faida kwenye ukusanyaji wa mapato. Ushirikiano kama hakuna baina ya wataalamu na madiwani, kila mmoja anafanya vyake, hatutaweza kukusanya mapato na tutaendelea kuwa wa mwisho au tutaendelea kuchelewa kwenye kuwapelekea maendeleo wananchi. Na tukikusanya mapato kama ndivyo tunavyoenda kwenye kamati zetu za fedha, niseme tu madiwani nawapongeza sana waheshimiwa madiwani kwa kusimamia zile asilimia 40 zinaenda. Na niseme sasa zile fedha ambazo zinatakiwa ziende kwenye zile kata zingine ambazo fedha hazijaenda na zimeenda nusu, ziende zikimaliziwa kama tulikubaliana kwenye kamati ya fedha ya juzi kwamba fedha zile ambazo hazijaenda kwenye zile kata zingine ziende haraka sana, ili wananchi wetu waendelee kutuamini. Sisi ni wachache, tumekuja ni wawakilishi kwa kila kata, tuko hapa. Ndio maana tukawa tumetengeneza baraza. Mimi nimetokea kata ya Maisaka, makamu ametokea kata ya Bonga. Wananchi wa Bonga wanamsubiri, wanataka kuona diwani huyu anafanya nini ndani ya miaka 5, anatekelezaje ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kama hatujakusanya mapato, narudi pale pale, kama hatujakusanya mapato hatutaweza kutekeleza hiyo ilani, kwa sababu yale tuliyosema tutatekelezaje kama hatujakusanya mapato? Wataalamu tushauri au washauri madiwani, wataalamu wa kata, wataalamu wetu wa kata, watendaji wa kata. Kwa hiyo mtendaji wa kata, washaurini sana, nyie ndio wataalamu ambao ndio mikono yetu kule. Sasa mara nyingi sana, kwa mfano mimi ni mwenyekiti wa halmashauri, sikai sana kwenye kata yangu kule, si ndio? Sasa mtendaji wa kata unatakiwa unisemee vizuri.
Rais